Sasa shukrani sana. Mpe hongera sana ambaye amezaliwa. Dr. Fina.
Yeah.
Huyu hapa ni rafiki yangu, pia ni daktari mwenzangu, nafanya naye kazi pale hospitalini. Fina huyu alikuwa mgonjwa wangu pale hospitalini.
Medi.
Fina, wewe ni daktari?
Ha? Kumbe mnafahamiana?
Ah, yeah, namjua.
Acha.
Wewe mwenyewe ni daktari pia unauza juisi au ndo unasimamia ile kauli mbiu ya kwamba mwanamke kuchakalika? Usipate hofu bana. Yeah, just karibu enjoy. So kaka, karibu sana, tuko hapo tu.
Okay.
Yeah.
Ndio maana nimefika hapa nikasikia makelele, masauti yako juu sana, kumbe kuna shughuli mle bwana.
Oh, wakati mzuri sana.
Shukrani sana.
Jamani, habari zenu?
Ese salama dada, mambo vipi?
Poa, karibuni.
Asante, karibu pia hapa.
Asante baby.
Naam.
Basi agana na hao rafiki zako twende huko keki tayari tukakate keki.
Ah, okay.
Eh.
Ah, jamani, utambulisho mfupi tu kidogo ili niwahi mambo. She's my wife. Yeah.
Oh, ndiye ambaye amezaliwa leo, si ndio?
Hakika.
Okay, hongera sana.
Nashukuru sana kaka.
Hongera dada.
Asante, karibuni sana jamani.
Asante sana.
Karibu dada.
Fina, karibu yo. Sasa daktari wangu, tutaonana mara nyingine.
Asante, shukrani sana. Haina neno kaka.
Sawa.
Kila la heri. Sherehe njema.
Nashukuru sana.
Haya, karibuni.
Okay.
Dokta. Shida nini tena? Najisikia vibaya niita ambulance hospitalini nikuaishe.
Ah, dokta. Wewe niache tu.
Yaani nakuachaje tumekuja wote.
Dokta. Dokta, huyu ndio Medi ambaye tulikuwa tunamzungumzia. Yaani kumbe ana mke wake na wanapendana hivi. Mungu wangu. Ah, sina mie jamani.
Sasa
Sina bahati kabisa mimi.
kinachokuumiza nini dokta? Usilie bwana. Tafadhali nakuomba. Mimi nilijua tu toka mwanzo kwamba tukishaanza kumuingiza mambo ya Medi tena kwenye hii yauti hatutaweza kuimaliza. Pole Dr. Fina, usifanye hivyo.
Dokta, yaani mimi sina bahati. Sina bahati na mapenzi kabisa.
Tafadhali nakuelewa, naelewa nini ambacho unapitia sasa hivi, machungu ambayo unayahisi ndani ya moyo wako. Tafadhali naomba utulie Dr. Fina. Sawa?
Tuliaje moyo unauma.
Just relax, cool and maintain your composure. Tumalize kwanza uti yetu, afu mengine haya nitaona namna gani ya kusaidia. Sawa daktari wangu?
Mapenzi si machozi, maumivu ni makali, maumivu ni makali.
Feti huyo.
Mambo.
Safi, uko poa?
Niko poa.
Ehe, tena afadhali nimekuona. Shogangu, hivi wewe ndio umeenda kumwambia kakake Pamela kuwa dadake ametoa mimba?
Ha? Tena? Yaani kwanza huyo kaka mwenyewe simjui sura, simjui jina, alafu mwenyewe unajua mimi ni mgeni hapa.
Yaani Feti, yaani kuna mtu katoka kumpa hizo taarifa sasa hivi. Yaani kachanganyikiwa Cleo na unavyojua anavyompenda dada yake. Yaani hii pati sijui atakaja kufanya nini. Sasa hivi akili yake inamwaza tu dada yake. Na sijui ni nani huyo mshenzi, yani anakuja tu yani anaona mtu kaja kuenjoy anaanza kumpa taarifa za ovyo kama hizo. Kwa kweli sijui binadamu ana shida gani.
Makubwa. Jamani, ila poleni. Kwa sababu haya mambo ni makubwa sana, japokuwa Nilishakwambia maisha yangu kwa ujumla, umeona? Lakini mimi siwezi kufuatilia mambo ya watu, umeona? Kwa sababu sasa hivi nafuatilia mambo yangu na maisha yangu yote. Kwa hiyo mimi hayo siwezi kufanya kitu kama hicho, na nawaachia tu wenyewe ambao wana muda wa kufanya hayo.
Hilo najua shoga yangu. Ila sijui huyo mshenzi ni nani. Yaani kamvuruga unajua? Yaani hapa alipo yupo kwenye party ila anamuwazia tu dada yake.
Kweli dunia hadaa, ulimwengu shujaa.
Ila ndio hivyo, yaani binadamu sijui ana nini jamani. Alafu kuna dokta namuona anapita hapo. Ngoja kwanza nimfuate.
Aya, poa.
Bila yangu nakuja kumalizia.
Okay.
Sasa mipango ya setting ya
Oh. Habari yako Dr. Kibaka?
Biti, hivi una nini wewe? Yaani ni mtu ambaye haupendi amani, hupendi kuniona nikiwa nimetulia, si ndio? Yaani unaponiona unahitaji vita, unahitaji vitasa. Kwa nini?
Wewe dokta vipi wewe? Kwanza nisikilize. Wewe unahitaji yani rafiki yangu, eti unahitaji rafiki yangu akupe msamaha kirahisi rahisi. Yaani sikiliza we dokta. Pamela hawezi kukusamehe kirahisi rahisi, labda kama sio rafiki yangu mimi, lazima usote. Sijui unanielewa?
Tasha, tafadhali. Nampenda sana Pamela na unalijua hilo, si ndio?
Wow, that is good. Sasa naomba unisikilize. Sasa nisikilize we dokta. Wewe umesema unampenda Pamela. Sasa hapa kuna kakake kaja hapa kwenye happy birthday. Nataka nimlete kwako. Na lengo la kumleta kwako nataka umwambie kwamba Pamela alikuwa, yani umwambie kwamba hakutoa mimba. Alikuwa na matatizo ya moyo. Pressure kwamba ilikuwa imepanda, na naomba umwambie hivyo hivyo kama nilivyokuambia.
Tasha, mbona unanipeleka nje ya maadili yangu? Maadili yangu ya kazi hayaniruhusu mimi kudanganya. Please, I kindly begging you, don't get me out of my professionalism. Naheshimu sana kazi yangu Tasha. Mbona unataka kunifanya niwe muongo kiasi hiki?
Naona unataka kunirudisha kule juzi ulivyoongea kwamba mamako hajakufundisha nini? Kupiga wanawake, ila akakufundisha kubaka, si ndio? Leo hii tena unakuja na mada nyingine kwamba kazi yako inakuzuia kudanganya. Nisikilize, naenda kumfuata sasa hivi. Na akifika hapa naomba umwambie kama nilivyokuelekeza. Yaani hayo maadili yako empeleka huko pembeni. Ngoja nikamfuate.
Tasha, mimi siwezi nikadanganya.
Tulia hapo hapo uone.
Yaani kuna watu waiseni hawataki kuona ukiwa na amani huko kwenye mudi. Si hawa watu wamelishwa nini huko nyumbani kwao?
Na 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 na. Oh. Maumivu.
Simama basi twende, kuna sehemu nataka nikupeleke mara moja.
Wapi tena? Nimechoka.
Simama basi.
Wapi naenda?
Sikia nikwambie. Nataka nikupeleke kwa dokta wa Pamela ili aende akakuelezee shida za dada yako. Yaani akuondolee majungu yote wanayoongea hapa mtaani. Ili ukarudi huko chuo ukasome kwa amani, ukafaulu huko, uache kukaa unamwazawaza dada yako. Hebu simama twende.
Yuko wapi?
Twende utamuona.
Sasa usinivute.
Simama basi twende.
Mbona jiamulia mambo? Yuko wapi kwani?
Simama twende nikupeleke alipo. Unakuwa mbishi hivyo jamani leo.
Unanivutilia hivyo.
Jamani. Mwisho nivunje miguu.
Habari zenu jamani.
Madam kwema.
Wema.
Dokta, mimi naitwa Tasha. Juzi nilikuja na Pamela kule hospitalini kupata majibu. Sijui unanikumbuka?
Wewe ni Tasha, si ndio?
Ya, hujakosea.
Yes, nakumbuka.
Huyu ni kakake na Pamela. Yaani wanapendana sana sana, yaani ni kama mapacha. Sasa nilikuwa nimemleta uzungumze naye kidogo kuhusu shida ya Pamela.
Na uniambie ukweli.
Aisee, vipi brother Cleo? Unaendeleaje?
Ah, safi tu.
Karibu tu.
Dokta, niambie
Aisee, unajua yani sijui nikwambieje, nimefurahi sana kukuona siku ya leo kaka Cleo. Yaani umekuwa mtu ambaye ulikuwa unasikika kwenye masikio yangu muda wote. Cleo, Cleo, Cleo. Sasa nikawa najiuliza huyu Cleo ni nani? Tamani nionane naye siku moja. Unajua unapendwa sana na dada yako kaka.
Daktari, acha siasa. Niambie dada yangu ana shida gani?
Shida ambayo inamsumbua dada yako, alikuwa tu anasumbuliwa na pressure, pressure yake ilikuwa juu, ila kwa sasa hivi pressure yake ishakuwa stable. Nimepambana kwa kadiri ya uwezo wangu na ndiyo maana hata sasa hivi nimemsitishia baadhi ya dawa kutumia. Kwa hali yake iko very stable, kuwa na amani.
Ah, kwa hiyo nataka kuniambia dada yangu alikuwa na pressure tu.
Yes, ni hiyo tu pressure basi alikuwa nayo. Ila kwa sasa hivi Pamela yuko vizuri kabisa.
Asante Mungu. Sasa kama shida ilikuwa ni pressure, ni kwa hili tu mimi nitajitahidi kumweka sawa.
Yes.
Kama kweli shida ilikuwa ni pressure.
Yes, hilo ndo jambo la maana sasa. Na message tu ambayo naweza nikakuachia wewe, mdumu katika kupendana kaka. Yule dada anakupenda sana. Yaani unaweza ukakaa na Pamela ndani ya dakika 10, nusu ya hizo dakika 10, 5, 6, 7, jina lako ndo linatajwa tu. Unaona upendo?
Sawa, asante. Alafu wewe ndo dokta ambaye ulitoka na dada yangu Pamela, ukamchelewesha usiku, ukampeleka ngoja kwanza akakupeleka ukampeleka kina Tashi, si ndio wewe?
Cleo, naomba tuende kwanza. Nadhani majibu ya majungu yanayoongelewa mtaani ushayapata kuhusu dada yako. Kwa hiyo naomba tuondoke. Hii ni party, twende tukaenjoy.
Hey.
Huyu alimchelewesha dada yangu.
Wewe ni engineer bwana, achana na mambo hayo ya kusakasaka ubea kama waandishi habari. Twende.
Dokta, bye.
Haya kaka, haya haya. Hai, sehemu ina balaa sasa. Tunaweza kuzungumza hata kilichotuleta.
Okay jamani, sasa hivi ni wakati mzuri kabisa, wakati wa kukata keki, kulishana keki. Sasa nachotaka ni DJ atuwashie mziki, alafu muda huo namtaka Medi na katoto kazuri kazuri kabichi kabichi waje hapa mbele, ili rafiki yangu mimi kipenzi kabisa katoto kadogo awaone marafiki zake wakileta keki. DJ.
Oh, hello my darling, yo. Unapenda nini baby? I will buy for you. Unapenda nini baby? I will buy for you.
Mimi nakupenda wewe baby. Mimi nakupenda wewe daddy. Oh. Mimi nakupenda mwandani wangu.
Baby, unapenda tunda gani baby, baby? Honey, unapenda tunda